Ni mama yako.
Tumeona marais wangapi?
Wewe tafuta pesa usaidie familia yako.
Na kuuliza, tumeona marais wangapi? Hata Moi alikuwa rais, Kenyatta alikuwa rais, Kibaki amekuwa rais, Uhuru amekuwa rais. Kwani huyu wenu wa Sugoi ndio gold, ametoka juu akaanguka chini?
Ndio wewe tunamchagua kama ni rais.
Mamina zenu nyinyi, kwendeni huko.
Tunataka mupatie rais heshima.
Huyu wa Sugoi ndiye amekuwa rais wa kwanza Kenya, ama Kenya imepata uhuru jana, Ruto akaingia kuwa rais.
Sasa ndiye rais.
Tumeona rais wengi bwana, acheni ujinga, mnatusumbua nayo hapa.
Wewe vile vita nitakutandika wewe, nitakutandika masaa yako.
Acheni ujinga. Utandike mama yako, mimi ni bibi yako, utatandika.
Mimi nitakutandika vibaya sana msenge.
Utandike nani? Bilali shenzi wewe, mimi si bibi yako, nitakutandika.
Rais ni mama yako.
Tumeona marais wangapi?
Wewe tafuta pesa usaidie familia yako.
Na kuuliza, tumeona marais wangapi? Hata Moi alikuwa rais, Kenyatta alikuwa rais, Kibaki amekuwa rais, Uhuru amekuwa rais. Kwani huyu wenu wa Sugoi ndio gold, ametoka juu akaanguka chini?
Ndio wewe tunamchagua kama ni rais.
Mamina zenu nyinyi, kwendeni huko.
Tunataka mupatie rais heshima.
Huyu wa Sugoi ndiye amekuwa rais wa kwanza Kenya, ama Kenya imepata uhuru jana, Ruto akaingia kuwa rais.
Sasa ndiye rais.
Tumeona rais wengi bwana, acheni ujinga, mnatusumbua nayo hapa.
Wewe
Acheni ujinga.
vile vita nitakutandika wewe, nitakutandika masaa yako.
Utandike mama yako, mimi ni bibi yako, utatandika.
Mimi nitakutandika vibaya sana msenge.
Utandike nani? Bilali shenzi wewe, mimi si bibi yako, nitakutandika. Takataka unapiga simu kutusiana kwa simu, wewe ni mtu aina gani?
Mbona mna matusi pale, mnatusi rais pale pale.
Kwenda huko, kwenda ulale.
Hii Nairobi tuna kazi ya kufanya hii. Nyinyi ndio hamna kazi ya kufanya.
Nani? Kesho hakuna kazi.
Wewe huna kazi ya kufanya, ndio maana una kazi ya ovyo.
Kesho ni maandamano, na maandamano itakuwa, mpende msipende, itakuwa maandamano, itakuwa mpende msipende, maandamano tutafanya, maandamano, maandamano tutafanya,
Tafuta ile kazi itakusaidia. Hii kazi ya maandamano haitakusaidia mtoto wa kike. Wachana na rais. Hebu tukutane kesho mimi.
maandamano tutafanya.
Haya, tukutane hapo mimi na wewe.
Ni wangapi wameniambia kesho usitokee na natokea narudi kwa nyumba? Kwani ni nani?
Hebu kama wewe ni mwanaume tokea.
Kwani mimi ni mwanamke? Kila siku natokeanga mimi ni mwanamke.
Msenge sana wewe.
Wewe ndio senge, wewe ndio senge bwana.
Usitukane rais wewe tena.
Tumeona marais wangapi?
Rais ni mama yako.
Tumeona marais wangapi?
Rais ni mama yako.
Tumeona marais wangapi?
Wewe tafuta pesa usaidie familia yako.
Na kuuliza, tumeona marais wangapi? Hata Moi alikuwa rais, Kenyatta alikuwa rais, Kibaki amekuwa rais, Uhuru amekuwa rais. Kwani huyu wenu wa Sugoi ndio gold, ametoka juu akaanguka chini?
Ndio wewe tunamchagua kama ni rais.
Mamina zenu nyinyi, kwendeni huko.
Tunataka mupatie rais heshima.
Huyu wa Sugoi ndiye amekuwa rais wa kwanza Kenya, ama Kenya imepata uhuru jana, Ruto akaingia kuwa rais.
Sasa ndiye rais.
Tumeona rais wengi bwana, acheni ujinga, mnatusumbua nayo hapa.
Wewe vile vita nitakutandika wewe, nitakutandika masaa yako.
Acheni ujinga. Utandike mama yako, mimi ni bibi yako, utatandika.
Mimi nitakutandika vibaya sana msenge.
Utandike nani? Bilali shenzi wewe, mimi si bibi yako, nitakutandika.
Utajua hujui wewe msenge wewe.
Nani? Wewe ndio senge mkubwa sana, una adabu. Niseme hivi, Oscar Sudi juzi amenitafuta. Unajua Oscar Sudi aliongea mzuri sana, akasema Nuru Okanga ni mtu mzuri sana, lakini alitumia lugha hapo ya Kizungu, alisema aje? Ha? Alisema primitive. Ati mimi ni primitive. Primitive kwa Kiswahili ni nini? Eh? Primitive. Wawe nyamaza bwana. Primitive kwa Kizungu ni nini? We umesoma nini? Eh? Kwa Kiswahili primitive kwa Kiswahili. Oh, niko na ushamba mingi. Oh, mimi nakubaliana na Oscar Sudi niko na ushamba mingi. But sasa ile kitu inafanya nikuwa na ushamba, siwezi jua Oscar Sudi aliona nini kwangu ndiye akasema niko primitive. But pia namshukuru, alisema yeye na mimi tuko na mashida mingi. Na mimi nimekaa chini nikajua Oscar Sudi ana shida. Ile shida Oscar Sudi ako nayo ni ya masomo. Na pia mimi sina masomo. Sasa sisi watu wawili tuungane tutengeneze Kenya. Si ndio? Sikunaendanga hivyo. Namba 2, mimi najua wale watu wajasoma ndio wanatoanga pesa sana. Lakini wale watu wamesoma ni stingy number 1. Economists.
Eh?
Economizer.
Economist. Bwana, kizungu ndio najifunza, mnipeleke pole pole bwana. So mimi nataka niambie Oscar Sudi, tafadhali, mimi kama Nuru Okanga, uliona kuna kitu ndani mwangu, na saa hii hakuna mambo ya kusema ati wewe ni Mkalenjin, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, wewe njaa ni njaa.
Yes.
Kama mimi ni mjinga, hata kuna mjinga mwingine kule Mount Kenya, kuna mjinga mwingine kule Ukambani, kuna mjinga mwingine kule Rift Valley, kuna mjinga mwingine kule Siaya.
Eh, hawa. Eh, hawa. Eh, hawa.
So wajinga kijiji haikosangi mwendazimu.
Yes.
So Oscar Sudi anaona mimi ni mwendazimu wa kwetu. Mimi si mwendazimu Oscar Sudi. Ni venye tu niite tukae mahali na unipee milioni 5 niweke kwa account. Nifanye Oscar Sudi ako na pesa mingi sana. Mimi najua nikikutana na Oscar Sudi niko 100% mtaniona na gari kwa hii kiwanja. Siwadanganyi. Mimi nitaendesha mbele yenu.
Mimi nilishaendesha.
Nitaendesha gari mbele yenu, yangu si ya jirani, yangu si ya jirani.
Mimi nilishaendesha.
Wewe uliendesha ya jirani.
Oh, sawa.
Mimi nasema yangu personal.
Yangu iko pale.
So mimi nataka niambie Oscar Sudi, najua uko nyumbani na wale watu walichoma Timberland ya Oscar Sudi. Mimi kesho naenda Ukambani, mtakufa nyinyi wote.
Eh, hawa.
Nyinyi wote mtakufa. Hamwezi choma Timberland. Unajua saa zingine wa Kenya Timbex, oh, Timbex. Timberland ni kiatu ama ni Oh, Timbex. Thank you very much wabunge wale wasomi kunishinda. Timbex. Bwana Lion, songa hapa nikuulize swali. Kama mtu amekuja kwenu amejenga Timbex kama hiyo ya Oscar Sudi na imeandika wasichana 200 na uchafu, uko na right ya kuchoma?
Hapana, sina right ya kuchoma.
Kumaanisha wale watu walichoma hiyo kitu wako na akili.
Hawana akili na ni wivu.
Kesho naenda Ukambani, watakuwa nakufa moja kwa moja, hawagonjeki, kichwa tu pyup, umeenda.
Kama inzi.
Mimi naenda Ukambani, dawa yenye naenda sio dawa tunapelekwa hospitali. Wengine watakuwa wanatembea tu kwa barabara, anaanguka chini, anaenda. Wana kiongozi lazima ukuwe mafia. Mimi lazima nikuwe mafia. Unafikiria Raila Odinga hajauliwa kwa nini? Angekuwa ameuliwa kitambo, jaribu. Sasa hii ukienda kwa Raila utaona milima kubwa imejaa huko. Wewe hata Raila Odinga mwenyewe kikiumana, ukienda kwake unakutana na msichana mrembo sana kwa geti, anatoka. Ukiingia unauliza baba yako, ati babu umekutana naye kwa geti. Unashinda kwani huyu msichana nilikuwa naye ndio Raila. So ukiwa mwanasiasa lazima ujipange. Na mimi ninaenda Tanzania kulala kwa nyungu, kwa nyungu wiki mzima.
Eh, hawa.
Nikirudi hapa Kenya hata DCI hawanishiki. Na saa hii kazi ya DCI imeisha. Mwisho nataka simu yangu. Watu wa DCI wamekatalia simu yangu. Nataka simu yangu,
Rudisheni tenje ya wenyewe.
mnirudishie tenje yangu.
Eh.
Nataka nipanje nayo story bwana.
Eh, hiyo design tebu ambie.
Nataka hiyo design nipanje nayo.
Eh, unaambia goba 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 tena.
Hiyo ngori mnaningodha nayo hiyo. Mimi nataka tenje yangu mnipee. Juu jaji aliamua mnipee simu, mmekataa kunipea simu. Kama mko na mambo ingine, nipigia Raila Odinga nimuulize, ulienda kwa Ruto tena mambo ibadilike? Na mimi nasema hivi, hiyo simu msiporudisha, wale DCI wako nayo, mwenye alichukua hiyo simu akaweka.
Anguka na.
Usiporudisha hiyo simu kuanzia leo, mwisho ni Sunday, nitakubanja kwa sanduku wewe.
Eh, hawa. Lazima ugenye.
Hey, kama ugenye nayo.
Eh. Lazima ugenye hiyo wewe bwana.
Hey,
Nuru Okanga.
upinzani na serikali imekutana leo.
Eh?
Hey.
Yaani sinaona umekuja serikali ama nini?
Mimi
Nilikuwa nasikia vile unaongea kidogo ni kama yani umeanza ku
hiyo maneno tutaongea kama tumekaa. Iko sawa kila kitu.
Karibu sana Nuru Okanga.
Asante sana mwishi.
Sijai kutana live.
Sijawahi kuona live hivi.
Na unakini ufangi au ufangi hivi.
Kumbe unakuanga hivi.
Ndio.
Mbona umevaa kama mamluki?
Ndio. Unaweza kuwa ni mtu mwingine. Mambo namna gani?
Niko poa mwishi. Mimi niko chonjo.
Nilikutafuta ukataa kuchukua simu.
Nilikuwa mgonjwa hiyo siku, nililala mapema kidogo.
Pole pole. Ulikuwa na shida gani?
Kifua.
So, mwili yangu ikasikia haiko sawa, nikalala saa 2. Na si kawaida yangu kulala saa 2.
So uko sawa sasa?
Nalalanga saa 6.
Uko sawa sasa?
Haya, niko sawa sasa. Sasa unaweza toa maneno tusikie.
Hapana, mimi ni mtu muungwana. Ninajua nilikuwa naulizwa NURU OKANGA anasema mimi niko na biashara ya 350 million. So nikasema nataka nikutafute kwa sababu niliona kavideo yako hapo ukisema unaoga nje
Ehe.
Ya bafu.
ya
Sasa unanicheka ama unafanya aje?
So wakati niliona hiyo video nikapigia Kimbikimbi. Nikamwambia nitumanishie video namba ya NURU OKANGA, hakutuma.
Ya NURU OKANGA.
So ndio nilimuuliza yeye siku hiyo.
Na nikampigia.
So akakupigia akushika.
Hakushika.
Akanitumanisha namba, nimekupigia au kushika.
Hukupiga mwisho.
Nilipiga.
Mimi hata namba yako ndo nimepiga mara mingi.
Labda uko na namba, uko na namba yangu?
Namba gani? Hakuna namba.
22 0722.
Ulitoa wapi namba yangu?
Si nilitumiwa na watu huko kwenu. Watu wa Eldoret. Asema Mweshi anataka kuona one on one.
Yes.
Nikatumiwa namba. Nimepiga inalia tu tu tu. Inalia tu tu tu.
Nakuonanga tu huko Jacaranda.
Jacaranda ndio bunge yangu. Najua wewe uko kwa bunge kubwa.
So uko na cheo gani huko?
Mimi na ambassador. Bunge yote mwananchi.
Nani ndio chair?
Chairman yako.
So wewe ni mbunge wa Jacaranda?
So mimi ni mbunge wa Jacaranda, wewe ni mbunge wa Nairobi. Najua uko kwa ile bunge kubwa, mimi niko kwa ndogo ya mwananchi. Uko kwa assembly.
No, lakini mnafanya vizuri. Sio mbaya.
Sio mbaya, si ndio?
NURU OKANGA.
Kushikwa ndio imekuwa too much.
Kumeshikwa mara ngapi?
Hey, mara 6.
Sio mbaya.
Yaani mimi nashikwa unasema si mbaya?
Hata mimi sio mbaya.
Wewe umewahi shikwa mwisho?
Mara ngapi?
Haujawahi. Unajua kuna ile kushikwa serious.
Nimeshikwa.
Huyu unasema mimi kushikwa, mimi nimeshikwa mara ngapi? Mara mingi sana. Kwani unakuanga Kenya gani wewe?
Kushikwa kwako na kwangu pengine ni tofauti.
Kwa nini?
Wewe unakujiwa kama Mweshi. Tuende.